Naam, karibu tena mtazamaji. Boyd Were, mwanawe marehemu mbunge wa zamani wa Kasipul Ong'ondo Were, ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM baada ya kuwapiku wenzake wanne kwenye kinyang'anyiro cha mchujo wa chama cha ODM. Hali ya sintofahamu hata hivyo iligubika shughuli hiyo ya kura za mchujo baada ya kuchelewa kuanza kwa zoezi hilo na hatimaye kugeuka kuwa vurugu. Mgombea Newton Ogada alikuwa miongoni mwa waliolengwa kwenye fujo hizo, ambapo magari yake yaliharibiwa na wafuasi wake kulazimika kukimbilia usalama wao. Ripoti wetu Bramwell Bwire yupo Homa Bay na ametuandalia taarifa hii.
Ni katika hospitali ya Beryls hapa Kasipul ambapo hali ya kawaida iligeuka kuwa machafuko kufuatia kile kinachodaiwa ni kuwa mzozo baina ya wapinzani wawili waliokuwa wakipambania kupeperusha tiketi ya chama cha ODM kwenye kura ndogo zijazo Novemba. Kura hizo ambazo zilitarajiwa kuanza saa 1 asubuhi zilikumbana na ucheleweshaji wa zaidi ya saa 3, hali iliyozua taharuki miongoni mwa wagombea na wafuasi wao.
If you announce to people that go there by 7, now it is 10, you have not seen any ballot boxes in various polling stations, and these are old people. Sometimes they left their job, which means they're going back. We are going to have voter apathy. The returning out will not be the same on what we were thinking to do. So we are still demanding that the party must give us free and fair nominations. If they don't, I am not going to accept the result, because this is something that was planned and now they are practicing it.
Lakini hali ilizidi kuwa mbaya zaidi kufikia majira ya saa 11 jioni ambapo kundi linalodaiwa kuwa la mfuasi mmoja lilivamia kambi ya mgombea Newton Ogada na kupelekea vurugu zilizoharibu magari yake matano.
Wakati walipokuwa wanakuja, nilikuwa nimekaa pale katika mlango ya hospitali hii wa nyuma, alafu wakiingia hivi, nikakimbia kutoa hii gari yangu ilikuwa sehemu pale, nikajaribu kureverse mpaka sehemu hapa nimefika hapa, lakini vile walikuwa wanakuja na mawe na hizo jiwe walikuwa wanarusha kwa gari, sikuwa naweza, nikatoroka mbio kujisaidia maisha yangu.
Wafuasi wa Ogada waliokuwa pamoja naye wakati wa vurugu hizo waliambia KTN kuwa walipigwa na wengine kulazimika kujificha, huku wakishutumu kile walichokiita ukosefu wa usimamizi thabiti katika mchakato wa mchujo.
Wakifika don, wamechukua hizi karatasi zenye walikuwa wanapigana kura, wakichukua 10 wanapiga wanaweka. Mtu akikuja anachukua karatasi 10, akisha fanya nini teka anaweka. Watu 16 hivyo.
ODM lazima wajichunge, hakuna kitu ya mwingine. Siasa ni siasa, siasa ya mauaji si siasa. Ona hii vitu vya wengine waachane nayo, waendelee na kazi yao.
Na hata wakazi wa Kasipul wanaposubiri kujua watakayepeperusha bendera ya chama cha ODM katika kura za Novemba 27, haya ni baadhi ya makovu na hasara za kura hizi za mchujo. Bramwell Bwire, KTN, Kasipul, Homa Bay.
Naam, tusalie katika